Tumefika mchana za mchana bibi, wajumbe wote ambao uko hapa, wadau, waandishi wa habari, wageni waalikwa. Kwa awali ya yote, nadhani tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefika hapa. Leo ni siku kubwa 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 sana, ni siku ya kihistoria, sio tu kwa Simba but pia kwa M-Bet. Ni mara ya kwanza kuona mkataba mkubwa yenye thamani kubwa kwa kampuni mbili za Kitanzania zinaungana leo, M-Bet na Simba Sports Club. Ukiangalia shareholders wa M-Bet, ukiangalia shareholders wa Simba Sports Club wa Tanzania wanaungana kuwekeza kuendeleza mpira wa miguu wa Tanzania. Ahmed ametoa ufafanuzi kwamba leo tunazindua mkataba wetu, tunatoa mchanganyo wa mkataba na thamani ya mkataba. But kikubwa lazima tuelezee why tumefika hapa. Ni kweli kwamba kulikuwa na wadhamini wengi. Ni kweli kwamba hii process tulianza mwaka jana mwezi wa 11. Tulikuwa napokea ofa mbalimbali, but swali kubwa ni why M-Bet? M-Bet wameweza kukidhi mahitaji yetu. M-Bet ni kampuni kubwa kuliko nyingine kwenye betting industry ya Tanzania. Simba tunajivunia kuwa klabu kubwa Tanzania na klabu bora kwenye kanda wa Afrika Mashariki. Na hivi karibuni unaona kwenye CAF mchezaji wetu Pape Ousmane Sakho amepewa tuzo ya goli bora. Unaona namna ya Simba tunavyoheshimiwa kwenye mashindano ya kimataifa mpaka tumenyanyua nchi kuwa na timu nne kwenye mashindano ya kimataifa. Na leo hii tunaposhindana kwenye mpira lazima tujihusishe na kampuni ambao pia ni washindi kwenye idara yao. Na M-Bet, they are the biggest, they are the strongest. Na bahati nzuri kuna wadau leo wa TRA na Gaming Board wanaweza kuthibitisha kile ambacho nasema. Simba wants to be associated with the biggest and the best in the industry. And this is why we have partnered with M-Bet. Simba tunataka kujihusisha na kampuni kubwa na bora kwenye industry yoyote. Ndio maana tumejihusisha na M-Bet. Ya pili ni thamani. Tuliongea thamani. Kulikuwa na kampuni mbalimbali, but kukidhi mahitaji ya Simba, M-Bet wametika. M-Bet wameona thamani ya Simba, wamekidhi mahitaji yetu yote, sio tu kwenye revolving fund, pia kwenye bonuses, pia kwenye incentives, pia kwenye event mbalimbali ikiwemo Simba Day. Wamekidhi mahitaji yote ya club. Ya tatu ni commitment ya M-Bet. M-Bet, ukiangalia partners wote wa Simba hivi karibuni, tuna Air Tanzania, tuna Emirates Aluminium, tuna Mo Extra, kule nyuma tulikuwa na Mo 29, tuna Fit Together. Partners wote wa Simba hivi karibuni, they're 100% committed to Simba. Na ukiangalia mkataba wa M-Bet na Simba, it's 100% commitment to Simba. Hawezi kuona leo M-Bet inaenda kufanya kazi timu mbalimbali, wako 100% committed to Simba because they're invested in the Simba growth story. They're invested in the vision that Simba has to grow. Na ya mwisho, why M-Bet? Mkataba huu iko 100% focus kwenye senior men's team. Kule nyuma tulikuwa naona mikataba ambayo inajumlisha senior men's team, inajumlisha youth team, inajumlisha timu ya wanawake. Hii ni mara ya kwanza kuona udhamini mkubwa ambayo iko 100% focus kwenye senior men's team. Leo Simba tukiamua kutafuta mdhamini wa Simba Queens au Simba Under 17 au Simba 20, tunaweza kuanza ukurasa mpya na M-Bet, tunaweza kuanza mazungumzo mapya.
Sababu kila timu ina thamani yake. Simba Queens unaona wako kwenye mashindano ya kimataifa mwezi wa 8 tarehe 14 ndo tunaanza, ndo mwakilishi pekee wa Tanzania. Thamani yetu ni tofauti kwenye kila timu. So kurudia kile ambacho nilisema, why M-Bet? Number one, they are the biggest betting company in Tanzania. Number two, wamekidhi mahitaji yetu. Number three, they're 100% committed to Simba. And number four, they have made a direct investment kwenye senior men's team. Leo kama Simba Sports Club tunajivunia kuwa na partners kama M-Bet, tunajivunia kuwa na partners ambao wako 100% committed, sio tu kwenye mpira, kwenye activities ambao ziko nje ya mpira. Simba ikiwa na tuzo, Simba ikiwa na mashindano ambayo yako nje ya FA Cup na ligi na Champions League, M-Bet wako pale. Wanaona kile ambacho Simba inafanya nje ya core business. Na kwa hilo ningependa tumkaribishe mdau wa M-Bet. Swali kubwa ni thamani ya mkataba. Na kwa heshima ningependa mwenye kampuni atoe ufafanuzi, atoe mchanganyo ili ujue kwamba today is a historical day. Tumevutana sana na M-Bet tangu mwezi wa 3, na mimi kwenye negotiations mwenyekiti na mimi tuko wakali wakali kidogo, ndo style yetu, ndo maana tumevutana mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6 mwishoni. But paka tulipofika hapa, unajua we have chosen the right partner, na ni kampuni ambayo Simba itaendelea kuwa nao. 100% committed to Simba. Tunawashukuru M-Bet, tunajivunia kuwa na M-Bet, na utaona mambo makubwa. Tusiangalie tu sponsorship, kule mbele utaona program mbalimbali pamoja na M-Bet. So asanteni sana kwa kunisikiliza. Najua tukimaliza baadaye tutakuwa na maswali, maoni, na ningependa tumkaribishe msemaji wetu alafu ataendelea na program. Asanteni.
Zoezi linalokwenda kufanyika hapa ni kuhitimisha shughuli yetu, na inakuwa ni zoezi la kipekee. Yale mambo ya kukabidhiana cheki ndefu imepitwa na wakati. This time around tunafanya kidigitali zaidi. Lakini fedha hizi zinakwenda kukabidhiwa kwa bodi ya wadhamini wa klabu ya Simba, na kwa mantiki hiyo nimkaribishe mdhamini wa klabu ya Simba Bwana Adam Mgoi, tuje tumkabidhi fedha hizi. Karibu sana. Mali zote za Simba zinazohamishika na zisizohamishika ziko chini ya wadhamini. Kwa hiyo mpunga huu ni lazima tumkabidhi mdhamini. Asanteni sana. Mnaweza mkaendelea. Oh, wajumbe wa bodi,